So ladies and gentlemen, kuna mtu ambaye ameniuliza swali ambalo hili swali linaenda directly kwa wale ambao wanafanya kazi Uarabuni. Either wewe ni mwanamke ama mwanamume, mwanamume ambaye unafanya kazi kwenye kampuni that is nje, ama mwanamke ambaye unafanya kazi kama house manager. Hili swali moja swadaka kabisa linakuja kwako, na swali lenyewe lilikuwa naulizwa ni je, kwa nini KG watu wengi ambao wanafanya kazi Uarabuni endapo watarudi zao Kenya, wengi wao wale ambao wameamua kurudi na kujatulia nyumbani, wengi wao hawatoboi in a way that wanakaa baada ya muda kidogo wanatafuta safari zingine za kusafiri tena Uarabuni, na wale wengine ambao wamekuja vacation pia wakishapiga wiki 2, mwezi mmoja na wiki kadhaa, tayari wameanza kuchapa ama wameanza kuishiwa, hivyo wanaanza kuchekwa mtaani na kuanza kulaumiwa ama kuwekelewa lawama na kuonekana kambe kama hawajasafiri. Sasa bana, mimi jibu langu lilikuwa moja tu kwake, lakini nikasema pia isiwe kesi, acha nilete haya mashtaki hapa kwa KG Chipande ili uweze kuweka comment yako, tujaribu kujifunza na tujaribu kuangalia ni jinsi gani ambao tunaweza tukaepusha hili janga zima, kwa sababu kiukweli kabisa 100% ni kwamba Uarabuni sio kwetu na kivovote, hata dunia iende hivi iende hivi, lakini lazima ipo siku ambayo tutarudi makwetu tuweze kujitafutia kule kule kwetu. Najua wazi 100% kwamba kwetu sio kuzuri, ama wale wengi ambao tumetoka 254 wengi kwetu sio kuzuri. Ni way that uanza kujiuliza once ukiamua kwenda zako nyumbani, nitaanzia wapi? Nitashikia wapi? Nitafanya kazi gani? Nitajiendeleza vipi? Nitafanyaje ili ile pesa kidogo ambayo nimesave isiweze kupotea? Nitafanya kitu gani ambao nitajitahidi nisionekane kama nimechapa mtaani? Lakini kiukweli acha nikwambie ya kwamba hata wewe ambao uko Uarabuni haujafanya makosa, na sio lawama ya kwamba mtu amefanya kazi Uarabuni basi ndapo atarudi zake nyumbani lazima awe amefanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani nionekane kambe kama amefanikiwa. Jichukulie wewe mwenyewe nafsi yako ya kwamba uko Uarabuni kutafuta maokoto ili uende ukajiendeleze, ama uko Uarabuni kutafuta maokoto ili ufanye kitu fulani ambacho usingeweza kukifanya ule wakati ambao uko Kenya. Sasa bwana, leo nimekuwekea pointi 4 hapa ambazo nataka tuzidiscuss kulingana na mtu ambaye ametoka Uarabuni na ni rahisi sana kwake asisurvive yale maisha ya Kenya, ili mradi yani aendane na yale maisha ambayo yako pale Kenya. Inakuwa ngumu yeye aendane na yale maisha. Ndivyo basi unapata mtu anaenda zake Kenya, baada ya miezi miaka kadhaa anatafuta safari nyingine tena pia aweze kurudi Uarabuni. Acha tuongee kuhusu kuzoea kupokea mshahara mwezi baada ya mwezi. Yani ni mtu ambaye amezoea kupokea mshahara a month after month. Yani wewe kama siku zako zote umezoea lazima ikifika tarehe 30 ama ikifika tarehe 2, ikifika tarehe 28, yani mwisho wa mwezi umezoea mwisho wa mwezi wote ambao utafika hivi ni mshahara unaingia. Sasa ukifika Kenya unapata labda ikifika mwisho wa mwezi haupati mshahara, haujazoea, umezoea kushika pesa ndefu kwa wakati mmoja. Ushaona, hiyo ni kitu ambayo inawafanya watu wengi sana wana give up na ile maisha ambayo ina Kenya, ile ya kusukumana kupata pesa kila siku inakuwa ngumu, wakati wale ambao wako Kenya tayari washazoea kupata pesa leo wapate, kesho wakose, wakipata leo wanajaliza ile ya kesho, inakuwa ngumu kistaili. Aibu na msoto. Unapata watu wengi wameenda zao Kenya, ile pesa kidogo ambayo wameshika wametumia, wanataka kuenda na yale maisha ambayo watafanya wana kijiji ama watafanya wale watu pale around wawaone hao wa kwamba wametoka Uarabuni. In a way that wewe instead uishi yale maisha ambao wenzako wanaishi pale, unataka uende pale ukaishi maisha tofauti na wale watu ambao wanaishi pale. In a way that kama wale watu pale kila siku wanakula chakula cha kawaida kwa sababu umezoea kula kuku, unataka uonyeshe ya kwamba wewe unakula kuku hili, na wewe pia uonyeshe ya kwamba wewe haujaishi pale, umeishi Uarabuni. Hiyo ni maisha ambayo inafanya watu wengi sana wana fail, na ni kitu ambacho kinafanya watu wengi sana mwisho wa siku wanashindwa kuadapt ile maisha ya Uarabuni ndani ya Kenya. Wanafanya nini? Wanapiga U-turn, wanarudi zao Uarabuni. So it's easy, wewe afadhali uende ukakopia yale maisha ya mtaani yale machache, maisha ambayo unatumia kidogo, lakini maisha isonge. Kutozoea maisha ya mtaani, yani wewe hautaki kuzoea na ile maisha ya mtaani, na wale wenzako akivaa vibaya, wenzako wakiwa settled, wewe unajiona. Kuna wale ambao anasema, kuna msemo fulani kwa nasikia watu wanasema, mimi niliteseka Uarabuni siwezi kujateseka Kenya. Mimi nilikula msoto wa Uarabuni siwezi kula msoto Kenya. Wakati yale maisha ya Kenya hayakuruhusu wewe ufanye vile vitu ambavyo unataka kuvifanya vya starehe, kwa sababu ile pesa ambayo unatumia my friend, ikishatoka imetoka, kurudi ni mwiko. Not unless you are doing a certain business, na hiyo ni biashara yenyewe, biashara yenyewe pia kama unafanya biashara na wewe ni mtu wa kula faida each and every time, Utakula hui in a way that biashara yako itasambaratika. Utachukua tena wewe utafute agent, urudi tena Uarabuni utafute pesa ili fanye nini, uanzishe tena biashara upya. So that's another third reason ambao watu wengi pia wanalazimika kufanya nini, kusafiri tena Uarabuni baada ya kwamba wamerudi zao nyumbani, kuamaanisha kwamba wamerudi nyumbani kusettle, lakini wanashindwa kusustain ile maisha ambayo iko pale nyumbani. Kudhalilika, yani salary kidogo. Hii ndio point yani ambayo nataka kusema ya kwamba kuna wale ambao wameamua kurudi zao nyumbani Kenya, na baadhi yao wamekubali kuajiriwa kazi, na baada ya kuajiriwa kazi zakuwa ni the same worker ambao alikuwa anaifanya Uarabuni, lakini once akifika pale ule mshahara ambao analipwa ni mshahara ambao labda ni ya uchanganye mara nne mara tatu, ndio haya anapokea pesa zile zile ambazo kwa akipokea akiwa Uarabuni. Sasa anaona ni ujinga, anaona ni upumbavu, anaanza dharau in a way that anamchekesha huyu meneja wangu, hii pesa mimi nilikuwa nikiipata wakati mimi nikifanya house manager ni the same amount nilikuwa naifanya naipata hii pesa, huyu atakunilipa pesa hii alafu anipeleke mbio, vitu kama vile unaona. So unapata watu wengi sana wametoka Uarabuni, inakuwa ngumu kwao kwenda ajiriwa nyumbani Kenya ama kuingia ajira ama kampuni kuajiriwa Kenya. Unapata mtu anaenda ajiriwa kwenye kampuni ambayo labda analipwa 300 400 kwa siku, anachekini kazi gani? Uarabuni kwa napata more than this, right, three times than this, huyu ananilipa nini? Sasa hizo ni sababu ambazo watu wengi wanapatana nazo once wakishaamua kwenda settle nyumbani. Hivyo basi mwisho wa siku wanaamua afadhali nifanye nini? Afadhali nirudi zangu Uarabuni, niende nikateseke na Mwarabu, lakini nipate pesa ya kueleweka kuliko kuketi hapa na kupata kitu ambacho hata mimi mwenyewe hakiwezi kikanisaidia. So that's a sort of reason. Na huyu mwenye ameniuliza hili swali, nafikiri akishaona hino video na pamoja akiona zile comment zenu ambazo mtaziweka hapo chini, atakuwa amejibika na atatosheka na yale majibu yenu pamoja na jibu langu. Zipo sababu nyingi kwa nini mtu endapo amefanya kazi Uarabuni kwa muda, akishaenda zake Kenya, baadaye mwisho wa siku chache kidogo, miezi michache kidogo, miaka michache kidogo, anatamani kurudi wapi? Kurudi tena Uarabuni ili aendelee kufanya kazi na Waarabu. So there's a lot of reason, na sitaki ionekane kambe kama Uarabuni, ukishasafiri Uarabuni basi wewe maisha yako tayari ndio hivyo ashatoboa. No, wapo wengi ambao wamesafiri Uarabuni na mwisho wa siku wamefail, na it doesn't mean ya kwamba ukikaa Uarabuni unalipwa mamilioni. Nataka wale wenzetu ambao kwa Kenya waweze kuelewa ya kwamba huku pia ni kung'ang'ana na hakuna cha bure bure. Nota wewe ukishasafiri Uarabuni haimaanishi kwamba basi maisha yako tayari yashapigwa torch na Mwenyezi Mungu. No, it's like yani ni step ushapewa ya kujianzishia maisha, kwa sababu wapo ambao wako hapo ambao wanalipwa pesa chache kidogo kabisa, ambao wanashindwa hata na wengine ambao wanapeleka ama wanafanya kazi za mtaani za kawaida kabisa nyumbani. So isionekane in that way, ionekane ya kwamba yule amekosa kazi Kenya na akapata ajira Uarabuni, ndio maana akachukua ile advantage ya kwenda fanya ajira kule Uarabuni, akitegemea mwisho wa mwezi apate kipato ambacho kitamsaidia yeye mwenyewe pamoja na familia yake ili aweze kukidhi yale mahitaji yake ya kila siku. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.